Mimi naitwa Innocent Lugha Bashungwa, ni mbunge wa jimbo la Karagwe ambako ndiko nilikozaliwa. Nilisoma shule ya msingi ya Kishaka mpaka darasa la 4. Babangu alikuwa ni mwalimu akahamishiwa Dar es Salaam. Na baada ya hapo familia yetu ikahamia Dar es Salaam. Nilisoma shule ya msingi ya Ubungo Kisiwani. Baada ya hapo nikafaulu nikasoma Azania Sekondari, na nilivyomaliza sekondari nikapata nafasi ya kwenda kusoma Marekani. Nikafanya kazi kwenye mashirika ya maendeleo ya kimataifa Washington DC. Nimefanya kazi nchi za Afrika Mashariki na Kati kwa miaka 6. Baada ya hapo nikaoa. Nimeoa mke wangu mpendwa anaitwa Jennifer Bash, mjasiriamali. Mwenyezi Mungu ametujalia watoto watatu. Mtoto wa kwanza ana miaka 9 anaitwa Santo. Mzao wa pili ni mapacha wa kike na wa kiume, Solana na Sankara.
Sawa sawa. Moja ya tukio ambalo limetrend sana hususan kwenye mitandao ya kijamii ni wakati ukichangia katika bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto kidogo kwenye kata ya Bweranyange. Sisi tuko kwenye, hizi ni wilaya ambazo ziko mipakani na nchi za jirani, na ni vizuri tukahakikisha tunatunza ulinzi na usalama wa mipaka yetu. Lakini kule kuna kambi ndogo kwenye kata ya Bweranyange ya jeshi. Wananchi wangu wananipigia simu wanalalamika kwamba wamefika mahali wanaogopa kuoa wanawake wazuri kwa sababu wanahofia eti watanyang'anywa na wanajeshi. Sema ukweli, jana social media ilikuwa ni jambo hilo tu la kwamba jimboni kwangu nimesema kwamba wanaume wanashindwa kuoa wanawake wazuri kwa sababu wanaogopa watanyang'anywa na wanajeshi. Lakini nipende kutumia nafasi hii kuambia Watanzania na wananchi wangu wa Karagwe kwamba muda haukutosha bungeni kuelezea hii hoja yangu, lakini wakati nachangia hotuba ya Wizara ya Maliasili na Utalii nilizungumzia changamoto ambazo zinahusiana na hii sekta katika jimbo langu la Karagwe. Tuna pori la akiba la Kimisi. Ni pori ambalo wakati sisi ni wadogo kulikuwa kuna wanyama kama tunaoona tukienda kwenye mbuga za Serengeti, Ngorongoro, Selous, lakini hivi sasa pori lina ng'ombe ambao si wa Watanzania, ni ng'ombe kutoka nchi za jirani. Kwa hiyo hoja yangu kubwa ilikuwa ni hiyo kwamba nchi yetu inaongozwa katika misingi ya sheria na mapori ya akiba yalitengwa kwa mujibu wa sheria. Nilikuwa naiomba serikali iunde tume ya kuhakikisha ng'ombe ambao sio wa Tanzania ambao wako kwenye pori la Kimisi wanaondoka, ili wananchi wangu wa Karagwe, wakulima na wafugaji wapate maeneo ya ziada kwa ajili ya kilimo na mifugo. Sasa wakati niko kwenye hiyo hoja, na kwa vile Karagwe iko mpakani, tuna kambi ndogo ya wanajeshi, na nipende kutumia nafasi hii pia sababu haya mambo yanaweza kukuchonganisha na taasisi ya muhimu kama Jeshi la Wananchi ambao wanahakikisha usalama wa nchi yetu ikiwemo mipaka yetu kuwa salama. Lengo langu haikuwa ni kuwabeza au kutafsiriwa kama ilivyotokea. Hoja yangu katika hili ilikuwa ni kwamba kuna changamoto katika mipaka ikiwemo mahusiano ambayo yanaweza yakawa mazuri zaidi kati ya kambi ya jeshi na vijiji ambavyo vinawazunguka. Kwenye bunge kila kitu kinachozungumziwa mle kina thamani. Sasa media labda kwa sababu ya light touch ya hiyo jambo, hoja ambayo sikupata muda wa kuelezea vizuri, wakanyanyuka na hiyo basi ndo ikawa kwamba wanaume wa jimbo la Karagwe wanaogopa kuoa wanawake warembo. Context haikumaanisha hivyo, lakini nadhani nimeeleweka. Nilikuwa ni katika nilikuwa natetea changamoto ambazo ziko jimboni. Kwa hiyo nipende jambo hili lieleweke kwamba nia yangu ilikuwa ni kuwakilisha wananchi wangu ambao wanazunguka hiyo kambi ya jeshi, na hamna jambo ambalo labda limehatarisha amani, ni kujaribu kuweka mahusiano mazuri kati ya kambi ya jeshi na zile jamii ambazo zinazunguka hiyo kambi.
Lakini ni kweli kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakinyang'anywa wapenzi wao na wanajeshi?
Ujue mimi ni mwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo Kuna wananchi wameniomba niwawakilishe bungeni kuhusu hii changamoto ya kuna changamoto kwa mfano kwa sababu kule ni mpakani, ni vijiji ambavyo viko mpakani. Wanajeshi wanaweza wakaamua kwamba leo mwisho saa 12 kutembea, au mtu ana mizigo yake ya kibiashara vinanyang'anywa, anakuwa anashindwa hana pa kulalamikia, lazima anipigie mimi kama mbunge wao niweze kuwasaidia katika uwakilishi.
Kuna mambo gani ambayo yamekutokea ndani ya hii siku mbili ambayo watu hawajajua?
Ujue kwenye siasa hivi ni vitu vya kawaida, na mtu yani kuchukuliwa out of context ni kitu cha kawaida sana. Kwa mimi ni relax, nika sana sana nilihakikisha mchango wangu mzima wa dakika 10 nimepost kwenye Facebook page yangu na hata WhatsApp groups, sababu watu ambao wananifahamu mimi Innocent Bashungwa ni wa aina gani walishtuka sana kwamba mbona namna tunavyomfahamu sivyo ndivyo alivyowasilishwa na hii clip. Kwa hiyo walivyopata ile 10 minutes ya mchango mzima ndio wakasema huyu ndiye Innocent Bashungwa tunayemfahamu. Na kwa kweli katika hili pia nitumie nafasi kumshukuru sana mke wangu Jennifer Bash. Alivyoona ile clip naye alisema mume wangu mbona sio mume wangu naye kufahamu imekuwaje? Na alivyoangalia ile clip yote nzima akasema kumbe wamechukua tu kipande. Lakini huwa hamna, there is nothing as bad press. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana media na naomba tuendelee kushirikiana katika kujenga mustakabali wa nchi yetu.